Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Ikhwata al-afadil, enyi ndugu wa bora, tukiwa tunaingia na kuitafuta kumi la mwisho la Ramadhan, nimependelea au kuonelea nikukumbusheni masala muhimu sana katika masail tataallaq bi ahkami siyam wa khasatan fil ashri al-awakhir min Ramadhan. Kumi la mwisho ndilo kumi la kilele katika mwezi huu wa Ramadhani, ambapo hali ya Muislamu inatakiwa izidi ya kutenda ibada katika kumi hili la mwisho, na lengo kuu ni kwa ajili ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha linalofuata ni kwa ajili ya kutafuta Lailatul Qadr. An-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yashuddu mizara, Mtume alikuwa anajitahidi na kufunga kibwebwe, kinaya ya kwamba alikuwa anajipinda katika kufanya ibada katika kumi hili la mwisho la Ramadhani. Sasa alikuwa mwanzoni, kama anavyosimulia masahaba katika hadithi, alikaa itikafu kumi la kwanza, alikaa itikafu kumi la pili, kisha akaja kukaa itikafu kumi la tatu, na akadumu na itikafu katika kumi la tatu. Kwa nini? Kwa sababu alioteshwa kwamba Lailatul Qadr inapatikana kumi la mwisho, au kumi la tatu katika Ramadhani. Lailatul Qadri ya ikhwata, usiku wa heshima, usiku wa cheo, enyi ndugu zangu, haupatikani kwa alama isiyokuwa Muislamu ataupata kwa ibada. Iltamisu Lailatul Qadri bil ibadat la bil alamat, utafuteni usiku wa cheo kwa kufanya ibada, kwa kukithirisha ibada, si kusubiri kuangalia alama. Ibada ni nini? Wanawachuoni wanasema ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min alaqwali wal a'mal aldhahira wal batina. Ibada ni jina limekusanya kila kile ambacho Allah anakipenda akakiridhia katika maneno ya wazi na vitendo vya wazi, maneno ya ndani na vitendo vya ndani. Kwa hiyo wewe katika kumi hili la mwisho watakikana ufanye ibada kila kile anachokiridhia Allah. Toa sadaka kwa wingi, amrisha mema, kataza maovu, soma Qur'an, fanya adhkar, leta istighfar. Kila kile ambacho Allah anakipenda na akakiridhia, basi inatakiwa ukikithirishe katika ile kumi la mwisho. Fakathiru minal muslimin, Waislamu wengi, tajiduhu yuraqibu ash-shamsa kulla yawm, utamkuta anafuatilia alama au dalili za Lailatul Qadr kila siku kwa kuliangalia jua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza kuna alama na ishara zikitokeza hizo, basi hiyo itakuwa ni Lailatul Qadr. Alhamdulillah, hadithi ikasimulia kuna maswahaba walienda kwa Mtume wakamwambia, sisi tumeota, sio tumeona, tumeota katika njozi kwamba tumeona Lailatul Qadr. Basi Mtume akamwambia, basi imeafikiana, njozi yenu imeafikiana na hilo. Na akasema yule atakayekuwa anataka kuitafuta Lailatul Qadr itafuteni katika kumi la mwisho, lakini itafuteni katika masiku ya witiri, ambapo ni 21, 23, 25, 27 na 29, kumi la mwisho. Fatajidu al-insan au al-muslim, utamkuta Muislamu yuraqibu al-jawa kulla yawm, anaangaza angaza anga kila siku, kwamba vipi leo, mbona kama kuna alama vile ya Lailatul Qadr. Fahadha khilafu ma alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kufuatilia Lailatul Qadr kwa kufuatilia alama ni kwenda kinyume na vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajipinda, kana yashuddu mizara, alikuwa anajipinda katika ibada. Lengo na madhumuni ni kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa mimi ni kunasihini, iltamisu Lailatul Qadr bil ibadat, itafuteni Lailatul Qadr kwa kufanya ibada, la bil alamat, si kwa kuitafuta kufuatilia alama. Unasikia tumeota, utaona nyota ya jaa, nyota inapita hiyo. Na huu usiku ni usiku ambao Mtume swalla salam akasema unapatikana katika masiku ya witri. Haya masiku ya witri ni kuanzia mashehe kumi la mwisho la Ramadhani, sio Uje siku moja katika kumi, mfano tarehe 27, mimi ndio nitaswali au nitafanya ibada kwa kutafuta Lailatul Qadr au kuhuisha, utakuwa umeenda kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa niishie hapa, nisirefushe sana. Siku ya kesho inshallah nitakuja kuelezea ashabul a'dhar, watu wenye nyudhuru wanapataje Lailatul Qadr, kwa sababu tumeona, tumeambiwa tuitafute Lailatul Qadr kwa kufanya ibada. Sasa ikiwa kuna baadhi ya watu wana udhuru, mfano kwa mwanamke aliyekuwa siku zake hedhi au nifasi, au mgonjwa hawezi kufanya ibada, au msafiri mwenye kusafiri, je, anapataje Lailatul Qadr? Insha Allah taala siku ya kesho nitakuja kuelezea. Naktafi bihadha alqadar, wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.